Akhui, salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam akhui Abdul Aziz.
Vipi hali? Hali yako akhui?
Alhamdulillah, mzima.
Mzima? Salama?
Naendelea kufurahi kuwa pamoja nawe katika kipindi.
Mimi zaidi Sheikh.
Allahu akbar. Akhi, nitamsihi mtazamaji asikose kufuatia kipindi chetu cha mwanzo cha Juisi Tamu, lakini pia na mawaidha.
Allah ibarak fik. Allah Allah Allah, juisi na mawaidha.
Naam. Na mawaidha. Naam.
Allahu akbar.
Akhi Aziz, vipi kuhusu juisi ya kipindi chetu cha mwanzo?
Barakallahu fik. Sheikh, ilikuwa tam, yani hali juu.
Ulihisi vipi? Wasema tamu balaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Leo tuna nini hapa Sheikh Abdul Aziz?
Leo wewe umetuandalia nini Sheikh?
Tumeandaa kwanza kabisa mada yetu leo itakuwa kuhusu mali.
Mali.
Kwanza moyo, alafu ndio tumbo. Haya yote haya yatakuja baadaye.
Sheikh Khalfan, Sheikh Khalfan bin Salim Al-Adawi, Mungu amhifadhi, amjalie khair dunia wal akhirah.
Naam. Amin. Naam, naam. Ndio.
Anasema kuna ghasil alqulub wa ghasil albutun, kuna kuoshwa nyoyo na kuoshwa tumbo, na hapa ndo kazi inayotembea biidhnillah.
Ndio. Naam. Ndio, ndio. Aha. Naam. Tumbo, naam. Naam. Na hifadhi vile vile maneno yake Sheikh wetu Khalfan Al-Alawi anasema hivi: mali bila daftari hupotea bila habari.
Naam, naam. Allahu akbar, bila habari. Barakallahu fik Sheikh.
Allah muhifadhi Sheikh wetu mpendwa, nakupenda kwa ajili ya Allah.
Amin, Allahumma amin. Nakupenda Sheikh, nakupenda sana ami habibi.
Amin, amin.
Mungu akujalie kila la khair.
Ya akhi, nimevutiwa sana na maneno ya tajiri bingwa duniani Elon Musk hivi juzi hapa amesema kwamba aliyesema ya kwamba Elon Musk tajiri bingwa anamiliki sio chini ya dola bilioni 850.
Naam, naam. Elon Musk huyo, aiwa, mkubwa. Naam. Allahu akbar.
Anaweza kununua labda nchi kwa pesa zake.
Na kweli, na kweli.
Na lakini pamoja na kumiliki mali zote hizi anakuja kusema huyu Abdul Aziz alisema kweli yule ambaye aliyesema mali hazinunui furaha.
Naam, subhanallah alazim. Naam, subhanallah.
Ina maana pamoja na mali yote ambayo anayo hazijaweza kununua furaha, hazijaweza kununua furaha, ikiwa na maana furaha ipo katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata dini yake.
Mali zote aliyokuwa nazo ina maana furaha? La ilaha illa Allah. Furaha, mali zote hizo. Eh, wallah. Shekhe, sawa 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 sawa.
Twende kidogo tutarudi huko. Unasemaje? Leo kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, tulikuwa tuna juisi yetu ya patient
Naam. Mr. Bungo na Mr. Passion pamoja na Mr. Lemon na watatu Mr.
Tende na alikuwa kidogo kuna jinja, tangawizi wa mbali
Tende. Yes. Kidogo kwa mbali ile utamu utamu ile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mizajuha la wayusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila.
min tasnim kana mizajuha zanjabila, watanyweshwa gilasi ambazo au bilauri ambazo mizaji yake ni zanjabili.
Ya wallah, Allah Allah Allah.
Na hii zanjabili ya duniani hii zanjabili ya bas zile tofauti Sheikh, fiha ma la ainun wala
Naam, hii ni picha tu, picha tu. Naam. Ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar.
khatara ala qalb, Allahumma ij'alna min ahli, sema amin.
Amin, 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 amin.
Kwa hivyo leo hapa kama tulivyoona katika kipindi kilichopita tulikuwa tayari tunayo juisi kama hii, lakini pia juisi hii inakuwa tamu zaidi ya Abdul Aziz tukiongeza vitu viwili.
Naam. Aha.
Kwanza tutampa Mr. Naanaa huyu.
Allahu akbar.
Naanaa tunampa kidunyu, so nyingi sana, kuipa tu ile harufu ya naanaa kama tuseme hivi matawi mawili hivi inatosha sana.
Sio nyingi sana. Test. Sawa.
Hii tutaitia wapi Abdul Aziz?
Unaiweka ndani.
Hapa.
Ukitaka kuikatakata unaikatakata, ukitaka unaitia hivyo.
Hii blender letu lina blend kila kitu Sheikh.
Na pili Mr.
Mr. Shamenda hapa utamkatakata Abdul Aziz, nikuwekee nafasi, nikuwekee nafasi.
Shamenda. Shia Mr. Shamenda, hebu nisogezee hivi kidogo.
Ana haja hata kummenya blender letu na blend tu, kata huku na huku, alafu katakata sasa.
Hivyo eh?
Katakata. Unapokula kula mali za halali. Moja katika sababu za kujibiwa dua, ule chakula halali.
Cha halali.
Naam, wa mat'amuhu haram wa ghudhiya fil haram au bil haram, atajibiwa hiyo dua.
Anna yustajabu min dhalik.
Kwa hiyo Mtume itajibiwa vipi?
Dua vipi itajibiwa hapo? La ilaha illa Allah.
Hapa tunazikatakata hizi, tumrahisishie Mr.
Tayari shekhe hiyo.
Blender. Pamoja huyu blender anaweza kusagata jiwe.
Naam.
Mashaallah.
Tayari.
Usije ukasema baadaye Sheikh Abdul Aziz ampaka hina. Huu ni wekundu wa Shamenda, wa Shamenda. Naam, Shamenda ametiwa mle. Leta Mr. Barafu.
Ai.
Mr. Barafu, tumtie kidogo barafu, angalie sie ikakumwagikia Sheikh Abdul Aziz. Mr. Barafu, naam.
Mbali naye.
Mr. Barafu, Mr. Barafu anaingizwa pale, kiongeza barafu. Naam. Naam.
Safi kabisa huyo.
Kwa nini?
Tayari.
Songeza kidogo maji Na kwa sababu utaongeza maji kidogo Sheikh Abdulaziz, itabidi tuongeze kidogo Mr.
Naam.
Tende kwa sababu ya ile utamu.
Mr. Tende, Mr. Tende utam tam.
Naam, naam. Ametosha hadi hapo kwa leo.
Analeta utam tam. Tafadhali Sheikh.
Naam, tia tende sasa, tende tunasikia humu tunasema bismillah wa ala barakatillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sasa hivi mtaonja juisi yami, labda hata kuliko naam, ile umenihusisha kama unazika Sheikh.
Bismillah ala millati Rasulillah. Allahu akbar.
Naam, hizo ni tende.
Tayari.
Alafu tunasema tunamfunika hivi, si mbaya huyu Mr.
Mr.
Embe aliyebaki baki huyu
Embe moja ukamzidisha kidogo utamu fulani.
ataongeza ladha fulani. Ni kwa moja kule manake wao kuila ile ahadi ni deni.
Bora bora, maana yake sijaila Sheikh. Oh, basi bora nianzie kuanzia sasa hivi.
Kula Sheikh, bismillah, bismillah.
Naam, bismillah rahman rahim.
Na hii ya kwangu mimi sio?
Sawa sawa.
Bismillah. Yuko tayari.
Bora mfanyishe kazi kabisa.
Tujaribu.
Sasa Sheikh,
Hajasagia vizuri, nitamrudia tena.
Tutamrudia.
Ona kama vile amekuwa ile rangi ya shamenda imekwenda vizuri kabisa.
Imeshaanza kukubali vizuri sana. Naam.
Kwa hiyo tajiri bingwa kama huyu anasema kwamba mali hazinunui furaha.
Naam. Mali hazinunui furaha. Shekhe, mali zinanunua kitanda.
Naam, hazinunui usingizi,
Mali zinanunua nyumba.
hazinunui sakina au utulivu,
Mali zinanunua gari shekhe.
hazinunui safari,
Mali zinanunua dawa.
hazinunui afya. Mali zinanunua sanda,
Kwa hiyo lakini hazinunui uhai.
uhai.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kwa hivyo lazima mtu unapokuwa umemilikishwa mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ujue kwamba wewe mwenyewe ni mulki ya Allah, umemilikiwa wewe na mali zako na afya yako na wakati wako na uhai wako.
Naam. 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 Kwa hiyo inatakiwa uzingatie.
Mtii. Naam, unataka kufanya nini? Unatakiwa umkopeshe Mwenyezi Mungu.
Kivipi shekhe? Kumkopesha Mwenyezi Mungu.
Malik al-Mulk anaulilia maskini akasema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana.
Allahu akbar. Yuqridu hasana.
Nani huyu?
Subhanallah.
Sema mimi Sheikh, sema mimi, sema mimi, mtazamaji, sema mimi, sema mimi.
Mimi Allahumma amin. Allahumma amin. Mimi, mimi. Naam, naam, naam.
Allah anatuuliza swali, nani huyu atakayemkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri?
Mimi ya Allah.
Tuendelee kwanza katika asiri yetu, tutarudia.
Bismillah.
Kwa hiyo hapo tumeongeza nini sasa?
Bismillah. Sheikh, juice ni tamu, lakini mawaidha matamu zaidi Sheikh.
Allahu akbar kabisa kabisa kabisa.
Naam. Bismillah.
Na hili haya mawaidha ndio sukari ya hii.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Mtawasha ile tornado. Naona jamaa kama vile Mr.
Bora.
Shamenda hasagiki vizuri.
Hasagiki uzuri.
Hii tumsage ile barabara, tuwashe Mr.
Bismillah.
Tornado. Bismillah.
Ha? Kazi inaenda barabara hapo.
Sana. Nitamsihi mtazamaji kabla ya kuitia kwenye jagi, hasa juisi ya shamenda.
Naam.
Unapotia shamenda basi onja kidogo, ionje kidogo. Kwa nini?
Aha.
Uone kiasi cha ndimu na tende. Bismillah.
Imekaa sawa haijakaa sawa?
Allahu akbar.
Imekubali eh?
Huyo nikupe onje Abdulaziz, afu utaniambia mwenyewe.
Bismillah Sheikh. Bismillah. Maana mimi nishameza mate hapa Sheikh.
Kumbuka hizi glasi tumezi nini?
Hizi tumeshasilimisha Sheikh.
Tumesilimisha. Bismillah.
Zimeingia Uislamu.
Hebu onja.
Bismillah rahman rahim. Allahu akbar.
Naam, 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 bismillah. Tumfunike kidogo. Wapo Sheikh Abdulaziz wanaopendelea.
Sheikh, nakwambia hivi, hii sidhani hata kama inafaa kuichuja, ni hivi hivi unainywa Sheikh.
Naam. Hivi hivi. Ndio kama umenisoma vile.
Ukitaka Sheikh, moja katika faida ya shamandar, ukitaka kuipata ile faida, namna ya kuila shamandar.
Ndio.
Shamandar ya ima uifanye kwenye juice kama hivi.
Shamenda mpendwa mtazamaji ni beetroot. Ni beetroot.
Unaona?
Labda unaweza kuisogeza mpendwa mtazamaji, beetroot ndio hii.
Unaona? Shamandar kuila uitie kwenye
Saladi.
saladi au uitie kwenye juice kama tulivyofanya hivi, lakini usiichuje.
Ndio.
Usiichuje Sheikh.
Ndio, ndio.
Vile vile unaila pale unapata faida ya shamandar yote biidhnillah.
Naam. Kem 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 kem.
Naam. Naam.
Kuna wapo lakini hatuwazui.
Naam.
Wapo wanaopenda sema haya machicha chicha ya shamenda kidogo yana Yanawasumbua. Kwa hiyo sio vibaya ukachukua chujio yako nzuri iliyokuwa na matundu madogo.
Eh, sahih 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 sahih.
Sasa kama unaona chujio unatumia sisi, yani haipitishi machicha kabisa, ndio chukua ile juice khalis
Naam.
ya tunda naam kabisa.
Bila nini naitwa bila mechicha chicha. Sawa, haina neno, haina neno.
Kwa hivyo unachuja, inakupa ile juice nyepesi na nyepesi vile vile kuinywa, na faida za shamenda zitapatikana.
Naam. Safi kabisa.
Tuje katika man dha alladhi yuqridu llaha qardan hasana.
Allah qardan hasana.
Nani huyo? Tumesema ni Abdulazizi na mimi na mpendwa mtazamaji.
Asa Allah an yakuna min ana. Naam. Amin. Amin. Amin.
Allah mtukufu hapa anamzingatia maskini.
Naam.
Je, yeye ana haja na mali? Ana haja na kukopeshwa na sisi? Yeye mali, qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka biyadikal.
Malika almulk tu'ti almulka man tasha mimman tasha khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Sasa Allah hana, huwa alghani, anasema mkwasa, hana haja ya kitu chochote na mtu yoyote na jambo lolote, ameshajitosheleza.
Naam.
Ina maana hana haja, na ni upungufu kwa Mungu ambaye anajiita Mungu awe na haja na wengine.
Ay wallah.
Ukikuta Mungu wanamuita Mungu na ana haja na binadamu, sio Mungu tena.
Si Mungu kabisa.
Lakini Allah tunamwabudu sisi la ilaha, yeye al-Ghani, al-Ghani al-Mughni, yeye ndo anayetajirisha.
Illa Allah. Naam.
Sasa yeye asema man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana.
Naam.
Katika maisha ya kawaida kwa Aziz, kwa mfano nije mimi nitake mkopo kwako, nani atakayepata faida ya mkopo?
Naam Sheikh. Naam. Naam. Atakayepata faida kiduniani yule anayekuja kuchukua kuomba pesa, wewe tuseme.
Mimi.
Naam.
Sasa je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka waja wake wamkopeshe, je, ni kama binadamu?
Kabisa.
Tunasema hivyo al-Ghani.
La. Alghani.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupa maana iliyokuwa kubwa kabisa.
Naam. Ipi hiyo shekhe?
Watazameni maskini.
Allah.
Lakini pia katika maisha ya kawaida tunapokopeshana mimi na Abdulaziz, nitakurudisha badala.
Naam. Naam. Ewa.
Umenipa riali 100, umenikopesha riali 100, nitazirudisha 100.
Mia mia mia.
Na huenda wale ambao hawamchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakataka riba, nasallahu, yani riba ambayo harbun min Allahi wa rasuli, wameshatangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ay wallah. Min Allah wa rasuli sallallahu alaihi wasallam. Na mtumewe.
Lakini sasa tuseme ile unarudisha yale yale au kiwango kile kile cha pesa.
Kile kile.
Umenikopesha riali 100, nikurudishie riali 100.
Mia.
Hujapata faida isipokuwa kumpa faida mwenzako, umemtoa katika janga.
Faida. Ewa. Naam.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Fayudha'ifu lahu adhafan mudha'afa, katika aya nyingine adhafan kathira, atampa marudufu.
Mudhaafa. Kathira.
Lakini hiyo marudufu Sheikh ni ya wapi? Ya duniani.
Ya khira.
Huenda akabarikiwa mali zake hapa duniani, akapata baraka katika mali, lakini baraka ilikuwa kubwa zaidi ambayo atakaipata na faida na ujira mkubwa kabisa wapi?
Naam. Sahih. Kweli. Akhira.
Atakuja kufurahia kupitia pesa zake aliponunua nini akhira yake kupitia dunia yake.
Akhira yake kupitia dunia. Naam. Shekhe, hapo kuna kisa.
Naam. Tafadhali.
Alikuja mmoja kumuuliza
Wewe ni blend kidogo.
kidogo Haya.
Mtazamaji subiri kidogo. Leta kisa Sheikh Abdulaziz. Leta kisa, leta kisa, leta kisa.
Anasema Sheikh alienda kumuuliza mmoja katika mashekhe kuhusu anataka kujijua yeye ni mtu wa peponi au ni mtu wa akhira au ni mtu wa duniani.
Ndio. Allahu Akbar. Wa dunia, Ndio.
Unaona? Akamwambia nitakuuliza swala
Ona hilo paka juu.
na jibu litakuwa kwako wewe mwenyewe.
Ndio.
Akaambia nini swala? Akaambia akikujia mtu anakuomba pesa, utafurahi au utapendezekewa manake, au utachukiwa na muombe ule?
Ndio. Pesa.
Akaambia na tena usinijibu hili, jibu liweke mwenyewe.
Unalo moyoni.
Ewa.
Allahu Akbar.
Halafu akamwambia pale, akamfafanulia, akamwambia jibu la hili swala linamuonesha yule mtu mwenyewe, tuseme si wewe, mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Mtu kajiwa na mtu anamuomba pesa, yule mtu atafurahi au atachukia?
Ndio. Ndio. Ndio.
Akiwa amefurahi akampa, basi yeye ni mtu wa akhera.
Ndio.
Kaombwa shekhe, sio kama kaja kuchukua deni, kaombwa pesa.
Naam, naam.
Akiwa kachukia, naona akiwa kachukiwa maana na ile ombo, basi yeye ni mtu wa duniani.
Dunia. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, naam, naam. Lakini hapa kitu gani ambacho nitakufikisha kwa mpendo wa mtazamaji?
Naam.
Usije ukahofu wakati unatoa kwamba hutopata badala.
Wallah. Kabisa.
Kuna malaika wawili ya Abdulaziz, labda uonje kidogo kabla ya hadithi ya malaika.
Naam.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah, ndimu iko nafasi yake, shamandar iko nafasi yake,
Naam. Unaipata jinja mbalimbali,
ginger, Allahu akbar.
tangawizi,
Mr. Patient yuko pale pale na Mr.
Naam, bungo, naam, Mr.
Bungo yuko pale pale, tena Mr.
Tende kaimalizia, kaua.
Tende ndo kaimalizia. Asante sana Shekhe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema kwamba kila siku malakani yanzilani, kuna malaika wawili ambao wanateremka katika ardhi hii, walahuma da'watani, wana dawa zao mbili, dua zao mbili.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Wanashteremka. Naam. Naam.
Ama wa kwanza Akhu Abdulaziz anasema nini? Allahumma a'ti
Kula munfiqin khalafa,
khalafa, ewe Allah mpe kila anayetoa badala.
badala kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Badala itoka kwa nani? Utafananisha na badala za binadamu?
Tena na dua inatoka kutoka nani?
Malaika ambaye anajibu dua, la ya'suna Allah ma amarahum, dua ya malaika kiram.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wayafaluna ma yu'marun.
Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah mpe mtoaji nyingine za kutumia, mbadilishie badala nzuri itokayo kwako ya Allah.
Khalafa. Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini pia bakhili, jiwe, hatoi
Naam. Aha. Nati.
amezingata kwa magego, wanasema Swahili. Anasema Allah, malaika wa pili huyo, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah mpe yote bakhili anazikamata mali hataki kuzitoa, maharibiko.
Aha. Kul talafa. Allah. La ilaha illa
Labda kisa umesahau kutukamilisha kisa Sheikh, ulikuwa na kisa? Mimi na kisa, ukikumbuka chako utakileta.
subhanallah. Naam, naam.
Samahatu Sheikh Ahmed bin Hamad Al-Khalili, Allah muhifadhi, anahadithia kwamba kuna mmoja katika matajiri wa nchi ya Misri.
Allah yahfadhu. Allah yahfadhu. Amin. Naam.
Huyu tajiri alijulikana utajiri wake baada ya kufa kwake,
Alijulikana utajiri wake.
baada ya kufa kwake.
Subhanallah.
Lakini amekutwa amekufa vipi?
Aha.
Amekutwa amekufa katika chumba kichafu chafu, akiwa amelalia milundo ya hela, amezilalia sana, zikumbatia.
Subhanallah. Aha.
Katika maisha yake alikuwa mtu mchafu, hakuna mchafu kama yeye barabarani. Hata ile walinafsika alaika haqa hakuna.
Subhanallah.
Anavaa nguo ovyo, hajinadhifishi, hajisafishi. Wakagundua baada ya kufa kwake ana building mbili za gorofa na renti kodi ya majengo mawili hayo yote yake, na pesa sio akaunti, hata kuzipeleka akaunti kama wanavyosema vijana.
La ilaha illa Allah. Yake yeye. Subhanallah. Hazipeleki.
Siku moja jamaa mmoja katika mabakhili alikuwa amezama kwenye kisima, bakhili
Kazama kwenye kisima.
amezama kisima. Sasa kaja jamaa amwambia, nipe mkono wako. Alipokuwa hana thakafa ya kutoa,
Akaona nikimpa mkono nitakuwa nimempa. Ndugu yangu zikatia.
mali. Sasa jamaa akasema, mbona hani mkono huyu? Akasema basi,
Nipe mkono wako nikuokoe.
akabadilisha. Akasema basi chukua kwangu, akachukua.
Allahu akbar. Yule katokea na hikma.
Allah, chukua wangu basi.
Sasa hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa Sheikh.
Kabisa kabisa kabisa.
Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa.
Kwa hivyo hizi mali Mtume sallallahu alayhi wasallama, hasa katika tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana karrih almursala, alikuwa kama upepo uliotumwa.
Alayhi salatu wassalam. Naam. Allahu akbar. Naam.
Anamwambia Bilal, ya Bilal anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala, toa Bilali, toa toa toa, endelea kutoa, wala usiogope kwamba yule dhil arshi anayemiliki kiti cha enzi, anayemiliki dunia nzima, mali zote, kila kitu, usiogope kwamba aliyekupa hawezi kupa tena, ni yule ambaye aliyekupa.
Wala takhsha min dhil arshi iqlala. Naam, naam. Naam.
Nani kukupa afya yako Sheikh Abdulaziz?
Allah jalla jalaluhu.
Nani kukupa uhai wako? Nani kukupa kazi?
Allah jalla jalaluhu.
Nani kukupa watoto?
Allah jalla jalaluhu.
Wa in ta'uddu ni'matallahi.
Allah jalla jalaluhu. La tuhsuha.
Sasa huyo aliyekupa mpaka leo, una shaka, una wasiwasi kwamba hatakupa tena?
Alla.
Anfiq yunfaq alayka au anfiq unfiq alayka, katika hadithi kursi, toa nikupe nyingine za kutumia.
Wa alaik. Subhanallah.
Kwa hivyo kwa ujumla Akhu Abdulaziz, baada ya kupata mawaidha ya kuhusu mali, tumeelewa kwamba mithali hai ambayo tunayo leo, tajiri bingwa ambaye ni Elon Musk ambaye amemiliki sio chini ya dola bilioni 850.
Naam Sheikh. Naam. 800. Subhanallah.
Sasa we bilioni 850 anakuja kusema aliyesema ya kwamba mali hazinunui furaha alikuwa mkweli.
800.
Mpendwa mtazamaji, na kuelekea wewe kama ni tajiri au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekumilikisha mali, toa, Allah atakupa nyingine za kutumia. Lakini pia ukitaka baraka katika mali zako, anfiq yunfaq alaika, wala usio bakhili ambaye anaacha. Mtume sallallahu alayhi wasallama ana hadithi moja laiti tuizingatie kama ni matajiri au tuliomilikishwa mali.
Salam. Naam.
Anasema sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama ibn adam min ardhi alhisab hatta yusal, hautotoka mguu wa mtu katika ardhi ya hisabu mpaka aulizwe.
Asante sana. Naam.
Mmoja katika maswali yake, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, kuhusu mali zake alizichuma katika njia gani na akazitumia katika njia gani.
Wafima anfaqa. Na kazitumia katika njia gani?
Itakuwa ni shame au aibu kubwa Allah kumilikishe kazi ya halali uipeleke disco, Allah akupe mshahara wa halali uende kuzinia.
Naam. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Allah umeshafeli katika swali la pili, kwa sababu kuna maswali mawili,
Naam. Iktasabta, umeipatia vipi na njia gani umeitumia?
min aina iktasabahu, na umeitumia vipi? Muogopee, yani muone haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekufikisha mpaka mwezi wa Ramadhani, bado hujatangaza tauba, bado hujajua namna ya kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Naam. La.
Allah anarudia kutuita na kutuita tena na tena, anasema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasan, ni nani yule ambaye atakayemkopesha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maskini qardhi nzuri.
Yuqridu Allaha qardan hasana. Shekhe, zaka
Naam,
hii ni time nzuri ambayo alikuwa hajatoa zaka, yani sio kama ni lazima iwe kwenye Ramadhani, unaona.
ndio ndio ndio,
Lakini sasa yule alikuwa hajatoa zaka afanye, ay wallah, afanye haraka na alipe.
afanye haraka na alipe, afanye haraka na alipe. Na swala la zaka tutazungumza katika vipindi vingine inshallah taala, lakini hadi hapa kwa leo tufika mwisho wa kipindi chetu.
Naam, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Jazakallah khair shekhe, asante sana kwa asiri bulbul hii,
Asiri nafikiri hata la mimi nahisi kwamba makameraman leo na yule director wetu labda wana meza mate nyuma kamera, lakini inshallah taala tumewekea fungu lao.
wanameza mate tena sana
Mtazamaji, nitamani vile vile uonje juisi yetu, lakini inshallah tuseme inshallah tu.
biidhnillah subhana. Bismillah.
Bismillah,
Mashallah shekhe, asante sana, hadi peponi.
mkono kwa mkono hadi peponi. Asante.
Barakallah.
Wafikum.